Nimepewa kusalimia tu, lakini naomba nitumie nafasi hii ya kusalimia, kuwapongeza sana na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kuwapa heshima kubwa ambayo aliwapa ya kuwapa kijana ambaye ni mchapakazi anayefanya kazi usiku na mchana bila kujihurumia, ambaye ni mkuu wenu wa wilaya. Makofi mengi na vigelegele kwake. Bahati moja nzuri, bahati tuliyopata Hai ndio na nyinyi mmepata Arumeru. Mkuu wa wilaya anachapa kazi bila kujihurumia usiku na mchana. Mimi niwaombe sana mumuunge mkono, kwa sababu watu kama hawa ni watu wachache sana na wanazaliwa wachache sana duniani, watu ambao wanafanya kazi kwa nguvu kubwa bila kujihurumia. CCM oye!
Asha we! Majina yangu naitwa Kasalali Emmanuel Mageni, ni diwani wa kata ya Ryoma, inapatikana katika wilaya ya Kwimba mkoani Mwanza. Hii Tanzania ni moja, hakuna sehemu ambayo ni mbali. Watu wa Sambasha, naomba nitumie fursa hii kuwapongeza na kuwashukuru kwa uamuzi wa heshima mliochukua wa kumchagua ndugu Lengai Ole Sabaya kuwa diwani wenu. Mlifanya kazi ya heshima sana, na ile ilikuwa ni kazi ya Mungu, na kazi hiyo inaonekana matunda yake. Sabaya ni Sambasha, bila ninyi kumtuma dunia isingemuona. Wengine tumemfahamu, mimi nimemfahamu Sabaya kama bosi wangu, alikuwa rais wa chuo kikuu, mimi nilikuwa waziri mkuu, kwa hiyo nilikuwa mteule, yeye mchaguliwa. Kwa kuchaguliwa amezoea, lakini huwa akichaguliwa anafanya kazi nzuri. Kazi anayoifanya Sambasha wote tunaiona. Rais ameiona, amempa kazi nyingine kule Hai, lakini kazi ya Hai wote tunaiona. Nchi nzima imesimama kwa mtoto wa Sambasha anayefanya kazi ya heshima hapa Tanzania. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwashukuru sana, lakini nisitende uzembe wa kuacha kumpongeza mkuu wa wilaya hii kaka yangu Jerry Muro. Unafanya kazi nzuri sana kwenye hii wilaya. Sisi huko Mwanza na Tanzania nzima tunaiona Arumeru mpya, Arumeru inayochapa kazi. Kwa hiyo niendelee kuwaonea wivu watu wa Arumeru na watu wa Sambasha, kwa sababu mna bahati ya kupata watu wazuri, na watu hawa naomba muwatumie vizuri, na Mwenyezi Mungu ataendelea kuwasimamia ninyi na watu wenu mfike kwenye nchi ya ahadi ambayo ni ndoto ya rais wetu na Chama cha Mapinduzi mwaka 2025 Tanzania iwe nchi ya uchumi wa kati. Asanteni sana.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Jerry Muro kwa wilaya ya Arumeru, kwa heshima sana nijitambulishe kwako. Mimi naitwa Lengai Ole Sabaya, ni diwani wa kata ya Sambasha. Na wananchi hawa mwaka 2015, pamoja na changamoto kubwa za mabadiliko yaliyokuwa yanaendelea hapa na upepo mkubwa uliowakumba watu wengi, akiwemo mtu aliyekaa kulia kwako hapo wakati huo Baraka, lakini watu wa Sambasha waliamua kutojali udogo wangu, wakina mama na wazee wakaamua kunipigia kura, na mimi nikawa nazungukwa na kata zote za Chadema. Wao wakamchagua mtoto mmoja na wakamuita Daudi. Kwa nawashukuru sana sana. Niliahidi soko, na leo wakina mama nimewaletea habari njema. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ninawashukuru sana na serikali hii na serikali ya Chama cha Mapinduzi na halmashauri unayoiongoza. Nawashukuru sana kwa sababu nilikwenda kwenye baraza la madiwani nikawalilia, nikawaeleza kuhusu mateso na manyanyaso wanaopata wakina mama. Nikawaambia kuhusu tabu wanavyochukua kuni huko juu na viazi, wanaenda kupanga barabarani, wanachukua kuni hapa wanapeleka mpaka mianzini. Saa nyingine wanapata tabu, wananyang'anywa, hawarudi na kitu nyumbani, wakitafuta faida ya shilingi 1000 au 2000. Nimezungumza na wewe na nimepita halmashauri kuongea na kaimu mkurugenzi, amenihakikishia kwamba kabla ya Ijumaa shilingi milioni 10 itaingia kwenye akaunti kwa ajili ya kuanza kujenga soko hapa. Kwa hiyo wataalamu wapo na nimethibitishiwa hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, limeingia soko ni milioni 35 kwa awamu ya kwanza wameleta milioni 10. Na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nitumie nafasi hii Kuwaomba mbele ya mkutano huu Chama cha Mapinduzi, chama changu, kuwaomba kwa niaba ya wananchi, uwaite tena watu wa Meru USA, uwaite waambie kwa sauti ya utaratibu na ya kueleweka kwamba wasiwatumie wananchi hawa maeneo haya kama maboksi ya kufanyia mazoezi kwa kuwapiga. Waambie kwa utaratibu kwamba wao wakina mama hawa na hao wazee hawa wana thamani kwako na wana thamani kwa rais kuliko misitu hiyo. Waambie kwamba Mheshimiwa DC, ukiwaeleza hao wananchi kwamba wasifanye hiki na hiki, ni wananchi waungwana sana na mara zote ni wasikivu. Ukisema maneno hayo utakuwa umewatetea wanyonge, na najua liko ndani ya uwezo wako, na useme tu Mheshimiwa DC kwamba sisi mimi kwa niaba ya wananchi tunawaombea hao wananchi wasitaabike, kwa sababu ni wananchi wako, una dhamana ya kuhakikisha kwamba wote wanaendelea kuwa salama.
Na kama kuteseka mmeteseka. Mimi nimekuja kwenu, sikuja kuitengua torati, nimekuja kuitimiza torati kwenu. Hiyo lazima mjue. Kwa nini uteseke wakati tuna msitu ni wa kwetu wenyewe? Anatoka mtu kutoka huko alikotoka, hajawahi kuzaliwa Sambasha, hajui kero zetu, hajui matatizo yetu, anakutana na mtu msituni anampiga risasi. Sio kwa Arumeru hii. Kama ni kulinda msitu tutaulinda wenyewe. Kwa nini mteseke? Kwa nini mnyanyasike? Hivi mtu kwenda kuchukua kuni pale inakuwa kero? Kwa nini iwe kero? Msitu ni wa kwetu, rasilimali ni zetu. Hilo haliwezekani. Sasa mimi nawapa namba zangu za simu, andikeni namba zangu za simu. Alafu akija mpuuzi yoyote mbele yako anakutazama, unamwambia tulia, ongea na mkuu wa wilaya.
Mungu Mungu umebarikiwe watoto na watoto wako.
Asante sana. Asante sana.
Asante, nimeshukuru kabisa.
Asante sana. Asante sana.
Kitokiwa na loshishi kikiangwa bana. Kitokiwa na masikinini kikiangwa bana. Kiji ndio dua na ngokisi. Ya na ni wa usena boyo. Kwa kula kaka tuwana kwa bulu kutiki. Asante. Asante.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baba yangu hapa anachokisema, anasema kwamba wao kama wanasambasha kwenye ardhi yao ambapo ni kwao, wanaonyanyasa sio watu wa hapa, ni watu wa kuja. Kwa nini wanyanyasike? Na anakushukuru sana ulichokisema mkuu wa wilaya.
Tobiko. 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 Naye. Naye. Asante sana. Asante sana. Nakushukuru sana. Asante sana. Asante sana. Nimepata vilio vyenu na mtu asubutu kupiga risasi hapo. Asubutu mtu kuinua trigger kupiga risasi. Wewe unaua mtu shauri ya mtu. Nani kasema hiyo kitu? Uwe Mtanzania, mtu unampa kura Rais Magufuli, mtu unapiga kura. Kabla ya kupiga risasi wajiulize hili swali, mtu unapiga kura? Kama mtu haupigi kura, basi ni heri wafuatue risasi kwenye miti na sio kwa watu. Nipo maelekezo na mimi nimeyapokea maelekezo, mkuu wangu wa kazi. Wewe hapa ni diwani, ni bosi wangu, lakini kija hai wewe ni mkuu wetu wa wilaya. Na mimi naomba Kwa kuwa tuna kata nyingi, hatuna muda, na hapa ni kazi tu. Hapa ni kazi tu. Hapa ni kazi tu. Sasa ndugu yangu, wewe mtendaji ni mgeni, kibarua chako cha kwanza nataka ndani ya mwezi mmoja kuanzia leo, wananchi hawa wote waliokusanyika hapa, na wataka hao wananchi katika eneo hilo hapo tuweke jiwe la msingi la ujenzi wa soko ndani ya mwezi mmoja. Jua liwake, mvua inyeshe, sijui utapita wapi, sijui utakwenda wapi. Unahitaji kibali cha kuchangisha, njoo ofisini kwangu. Ukija leo, kesho nimekupa kibali. Nachohitaji ndani ya mwezi mmoja nimwite Mheshimiwa DC, nimwambie twende tukaweke jiwe la msingi la ujenzi wa soko pale Sambasha. CCM oye! Tobiko Sabaya, Tobiko! Tobiko Lengai, Tobiko!
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Kwa elimu bora ya mtoto wako, karibu Waja Schools Geita. Oh yeah! Waja Spring Primary School kwa msingi mzuri wa mtoto wako, naye atafundishwa na walimu waliobobea kwa kutumia nyenzo imara kwa nadharia na vitendo. Kwa sekondari sasa, Waja Boys Secondary School na Waja Girls Secondary School ni shule pekee kwa kanda ya Ziwa zinazofanya vizuri hata kwenye mitihani ya taifa. Wanafundisha michepuo yote ya sayansi, biashara na masomo ya art, yani PCB, PCM, CBG, EGM, HGE, HGK, HKL. Shule hizi ni za bweni na wanafundishwa kwenye maadili ya dini. Wapigie sasa kwa nambari 0755666677 au 0756141522 au wasiliana nao kwa barua pepe chacha@wajageneral.com au jacqueline@wajageneral.com. Karibu Waja Schools kwa elimu bora ya mtoto wako.